Mimi ni Imelda Po binti Po, naenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke kuhusiana na Young Africans na kile ambacho anakifanya hivi sasa, lakini bila kusahau Singida Black Stars ambao wako kwenye kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzima yeye?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kuiona kesho, sifa na utukufu tunampa yeye. Basi Ramadhani Mbwaduke, Ligi Kuu Tanzania Bara, viwanja vinazidi kuwaka moto kila mahali, kila mmoja akiwa anatafuta. Waswahili wanasema biashara ni asubuhi tu, jioni wanafunga mahesabu. Hivi sasa Singida Black Stars ni kama mahesabu yao yanaenda vizuri, yale malengo ambayo wameiweka. Ligi Kuu Tanzania Bara hawajapoteza mchezo wote, wametoa sare moja. Young Africans ushindi wa 100% kwenye mechi zote 7 ambazo wamezicheza. Tupe kidogo kuhusiana na timu zote hizi mbili kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Moja ya mechi ambayo inavutia watu wengi sana na moja ya mechi ambayo watu wataenda kumwamini zaidi Patrick Aussems, kwa sababu toka amefika labda sema ameshashuka tena kiwango, lakini ambacho anakiendelea kukifanya dhidi ya Singida Black Stars kimebaki kuwa ni mishangao ndani ya midomo ya watu. Tujuze kuhusiana hilo.
Binti Paul, leo uko vizuri, ushamaliza. Umemaliza kwa sababu ni kweli katika ligi kuu Tanzania Bara kuna timu 16.
Nimekuibia.
Timu mbili zenye performance ya juu mno ndio hizi zinaenda kukutana. Unazungumzia vinara wa ligi Singida Black Stars, wao wako juu kwa sababu gani? Wamecheza mechi 8. 7 wamewapiga watu. Moja sare. Kwa hiyo wana pointi 22 kati ya pointi 24 zitokanazo na mechi 8. Hapo nazungumzia performance ya around asilimia 91 92. Ni kiwango cha juu mno cha ufanisi kwa sababu msimu uliopita ligi kuu Tanzania Bara 23-24 bingwa alikuwa Yanga. Yanga ilikarekodi katika ligi kuu yenye timu 16 nchini kwa kutimiza pointi 80 kati ya pointi 90. Ni performance ya asilimia 89. Ni rekodi, hakuna timu imepata pointi 80 kati ya 90 kwa performance ya asilimia 89. Lakini Singida Black Stars kuonyesha ukubwa wake hivi sasa ni kwamba performance yao ni asilimia 91 92, ni zaidi ya asilimia 90. Yaani wamepiku performance ya Yanga msimu uliopita wakati wakitoa ubingwa kwa kuweka rekodi. Nadhani umeelewa vizuri. Lakini wakutana na nani? Wakutana na Yanga yenyewe. Yanga yenyewe safari hii walichokifanya hakijai kutokea. Mimi nimeangalia tangu msimu 2008 2009 kufikia sasa, tangu msimu huu hakuna timu imecheza mechi 7 ikashinda zote, haijaruhusu bao, imefunga mabao 12. Ni Yanga ina performance ufanisi wa asilimia 100 kwa sababu katika mechi 7 imepata pointi 21 kati ya 21. Sasa wanakutana timu yenye ufanisi wa asilimia 100 ya Mwalimu Miguel Gamondi dhidi ya Patrick Aussems, timu yenye ufanisi wa asilimia zaidi ya 90. Kwenye makaratasi tu kwa hesabu hizo kama ulivyotoka kueleza mwenyewe, tayari ni mechi tamu, mechi nzuri. Halafu wanakutana kwenye uwanja wa New Amaan Complex ambako boli linatembea kama anavyosema kocha Juma Ramadhani Mgunda wa Coastal Union, msemo maarufu, boli linatembea kwa maana kwamba uwanja una yes, hakuna changamoto iko na Mungu, yes.
Sasa hivi ameenda kulitembeza na Mungu.
Hakuna changamoto sijui za milima milima mabonde kwenye uwanja umenyoka, ushinde mwenyewe. Ni mechi tamu, mechi ya kuvutia, uzito wake unaanzia kwenye hizi takwimu nilizotoka kukupa.
Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na Mabosasa Stationaries Company Limited. Hawa wanapatikana Magomeni Mapipa mkabala na kituo cha mwendokasi. Ukifika pale utaona Mabosasa Stationaries Company Limited, utapata huduma bora za vifaa vya stationery. Wanatoa mashine mbalimbali, wanatoa vifaa vya stationery, lakini hivi sasa wana mashine mpya Canon 350i. Hii ni mashine mpya ambayo ina uwezo wa kutoa photocopy, kuskani, kuprinti ndani ya wakati mmoja. Yaani inafanya shughuli mbalimbali ndani ya wakati mmoja. Ukihitaji basi fika pale Mabosasa Stationaries Company Limited ama wapigie nambari za simu ambazo unaziona. Fika hata kwenye mitandao ya kijamii, weka oda yako mapema. Wanafanya delivery Tanzania nzima ama mikoa yote ya Tanzania bara pamoja na visiwani. Hao ni Mabosasa Stationaries Company Limited. Lakini tunaenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke tuendelee kugusia kuhusiana na kikosi cha Singida Black Stars pamoja na Young Africans. Moja ya mechi kubwa, moja ya mechi ambayo inaenda kuwavutia watazamaji wengi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini Ramadhani Mbwaduke, kuna eneo la wachezaji basi. Tunaomba tuzungumzie moja kati ya maeneo ama mawili, maeneo mawili tu ambayo yataenda kuvutia katika mchezo huu. Tunafahamu nyota wa kigeni kwenye timu zote mbili na ambao wamefanya vizuri mpaka hivi sasa kwenye raundi ya 7 na wengine raundi ya 8. Tuambie nani, maeneo gani ya kwenda kuchunga, maeneo mawili tu kuelekea katika michezo ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars.
Maeneo mawili. Kwanza pembeni, maeneo yes, maeneo ya kushoto na kulia kwa kila timu.
Kushoto na kulia. Kwenye ulinzi au kwenye kushambulia?
Kote. Nasema hivyo kote kwa sababu gani?
Wote.
Inahusisha mabeki, sitaji mawinga wake, mabeki. Unapozungumzia beki wa kulia wa Singida Black Stars, Kofi Sirile, yeye ni mtengeneza sana wa nafasi za mabao.
Huwa anaenda kuongeza mapana ya uwanja, wakati mwingine ana underlap, anaingia ndani, anatengeneza nafasi za mabao. Ana kasi, muda mwingi anapenda kushambulia shambulia. Kofi, yeye ni beki mbili. Unapozungumza beki mbili, maana yake akipanda anaenda kukutana nani? Anakutana na beki tatu wa Yanga. Hapa anakutana nani? Shadrack Isaka Boka.
Mayday, mayday.
Yes, huyo Mayday Mayday huyo naye ni mtu wa kupanda panda, ni mtu wa kwenda kumwaga maji, ni mtu wa ku underlap. Ndio maana kabla mechi ya mwisho alikuwa ameshapiga mashuti 4. Kumbuka ni beki. Tunapozungumza ku underlap, maana yake haendi pembeni kwenda kupiga cross, anaingia ndani. Kwa hiyo anakuwa kama supportive striker, ni mshambuliaji msaidizi. Kumbuka ni beki tatu, Shadrack Isaka Boka. Kwa hiyo anatekeleza majukumu kama hayo. Sasa anapopanda na anajivunia zaidi kasi yake, si tunafahamu vizuri ile mibio yake, anakutana kiberenge kingine kinaitwa Kofi Cyril. Kwa hiyo ile eneo lile patakuwa na shughuli nzito. Sasa huyu Kofi Cyril yeye mpaka sasa katika mechi 8 za Singida Black Stars ameshacheza zote. Kacheza dakika 708, hana shuti lolote alilopiga kulenga lango wala kutoa nje, lakini ameshatoa pasi saidizi za mabao 3. Kwa hiyo unaweza ukaona katika mabao 13 aliyofunga, matatu yametoka kwenye upande wake. Kwa staili hii anapanda, lakini mara nyingine huwa anamaliza uwanja, kwa maana kwamba tunasema anakwenda mpaka kwenye touchline. Halafu hapigi cross tu, badala yake anapiga V pass, pasi zenye umbile V ambazo zinakwenda kumaliziwa sasa na kina Jonathan Athubada, akina Elvis Rupia na walengwa wengine kama Emmanuel Keyekeh pamoja na Marouf Tchakei. Maelezo haya haya niliyoyatoa kwenye upande wa kulia wa Singida, upande wa kushoto wa Yanga, maana ndio unaenda kukutana, ndio huo huo upande wa kushoto wa Singida, upande wa kulia wa Yanga, ambapo kwa Singida Black Stars unamkuta kuna mtu anaitwa Ibrahim Imoro. Maelezo yake sihitaji kurudia, ni kama ya Kofi and Cyril. Lakini kule kuna Kouassi Attohoula Yao, tunamfahamu vizuri. Msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara alipiga goli moja akatoa assist 7. Katika orodha ya wachezaji waliotoa assist nyingi Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, baada ya Kipre Junior wa Azam assist 9, kuna Stephane Aziz Ki assist 8, walioshika nafasi ya tatu ni pamoja na yeye pamoja na Feitoto assist 7-7. Anazitoaje? Ni kwa sababu ya shughuli hii ya kupanda kwenda kupiga cross kwa kuongeza mapana ya uwanja, kuingia ndani, maana alifunga goli moja. Sasa ndo wanakutana yeye Ibrahim Imoro pamoja na huyu Kouassi Attohoula Yao.
Wanaenda sasa Zanzibar kwenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars. Singida Black Stars wametoka kucheza dhidi Fountain Gate kule mkoani Babati na wameondoka na alama 3 za ushindi. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani na maoni yako ni yapi kuelekea timu zote mbili? Timu hizi zote mbili msimu huu zikionyesha zina kitu cha ziada kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.
Itakuwa ni mechi kali, mechi ya mvuto kwenye makaratasi. Sasa inategemea vikosi vya timu zote vile vimejipanga vipi, kwa sababu Mwalimu Miguel Gamondi na klabu yake ya Yanga msimu huu wamekuja kivingine. Mpaka hapa tunapozungumza, mechi 7 wameshinda 7, mabao 12, hawajaruhusu bao. Ni performance, kiwango cha ufanisi cha 100%. Ndio timu pekee haijaruhusu bao, ndio timu pekee haijashikiliwa kwa sare wala kufungwa. Wanakutana nani? Singida Black Stars. Singida Black Stars mpaka sasa performance yao inaizidi performance ya Yanga walioweka rekodi msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kivipi? Msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara tunafahamu vizuri, Yanga walimaliza na point 80 kati ya 90 kwa mechi 30, ambao ni performance ya around 89%. Singida Black Stars hapa tunapozungumza, katika mechi 8 walizocheza wameshinda 7, sare 1, wana pointi 22. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani wamefunga mabao 13, wameruhusu mabao 3.